Bwana, watu wa Simba wako wengi sana. Mambo vipi mkali?
Mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea na hamasa, tunaendelea na mchaka mchaka.
Tangu kampeni za uchaguzi, tangu harakati za tuko Tegeta, jana tuko Kariakoo na leo tuko Mbagala na wewe. Nataka uniambie kadiri unavyotazama mashabiki wenzao wa Simba wanavyoitikia wito wa kujitokeza hivi, hii ina picha gani kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza ni washukuru mashabiki wenzangu katika kutuunga mkono katika hili. Naelekea katika picha nzuri kesho, kwa maana kwamba tunakwenda katika wakati ambao Simba tunakwenda kupata furaha kuliko hii. Tumeanza Tegeta, tunazunguka mtaa kwa mtaa, soko kwa soko, kuhakikisha tunahamashana, tunajaa wengi katika uwanja wa Taifa, kupeleka spiriti kubwa kwa wachezaji wetu ili kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Hii ni dalili njema ambayo inaonekana kabisa dhahiri shairi Simba kesho tunakwenda kufanya vizuri katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Kaka, kibinadamu kabisa, lazima nikufa tu. Vipi isipokuwa kesho?
Kesho tuko vizuri. Tuko vizuri.
Isipokuwa msipopata matokeo mtakuwa mmejiandaa?
This is football. This is football. Tunaamini football na matokeo matatu.
Ndio.
Lakini jambo tunalolibeba ni moja tu kesho, kwenda kumuua Raja Casablanca. Swala la matokeo matatu litakuja dakika 90. Tunasema iwe isiwe, watake wasitake, punda afe, mzigo wa bwana ufike, Simba Sports Club lazima apate matokeo. Tuna maagizo kutoka kwa mama.
Ndio.
Mama ametumia kauli ya kiutuzima akisema kwamba kila goli ananunua milioni 5.
Ndio.
Lakini kauli ya rais ni maagizo. Kwa hiyo wana Simba tunashirikiana katika hili, slogan yetu nguvu moja, ili kuhakikisha kesho tunakwenda kutimiliza maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunajua tuna dhamana kubwa, si kuishia tu kuitangaza Tanzania kupitia visit, pia tunahitaji kuitangaza Tanzania kwa kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Ndio. Ndio. Kaka, wenzenu wamefanya kitu jana hapa, Yanga alikuwa maeneo ya Mbagala haya. Before alisema hawatafanya mambo ya kispika kila kitu. Ni somo gani mmewafundisha kwenye mechi za kimataifa namna ya kutengeneza hamasa?
Kikubwa tunawaambia ule msemo waliosema wazee wetu, usimtukane mamba kabla mto hujavuka. Ule si msemo wa bla bla, ni msemo ambao unaendana kwa vitendo. Ndugu zetu walitukana mamba kabla mto hujafanyaje?
Hawajavuka.
Hawajavuka. Leo wameiga, lakini wameiga tofauti sana. Haya mambo ya football, UVCCM yanatoka wapi? Hayo mambo yana wakati wake. Naambia wanapotaka kuiga wakae wafanye research nzuri, wafanye research itakuwa ina maana sana. Ukiiga iga kitu cha msingi ambacho kitakuwa na faida, usiige kwa kwenda kuharibu. Tunaambia mambo ya football na mambo ya siasa ni vitu viwili tofauti, lakini yote kwa yote naambia wenzetu waje kuona kesho namna ambavyo tunavyojua kutumia uwanja vizuri wa Benjamin William Mkapa. Walikuwa wanapenda kupokea wageni. Kesho Waswahili wanasema mwenye hili ana lile, kila mmoja na lake, ya la binafsi yangu. Sisi tunakwenda kupata ushindi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kesho.
Nani analinda uwanja? Nyinyi wao wanalinda uwanja Benjamin Mkapa.
Siku zote baba ndio mwenye dhamana kubwa ya kulinda nyumba. Baba ndio mwenye dhamana kubwa ya kulinda familia. Sisi ndio wakubwa, tunacheza mashindano ya klabu bingwa katika bara la Afrika katika nchi hii. Sisi ndio tuna haki za msingi ya kulinda uwanja wa Taifa, tuna haki ya kulinda uwanja wa Benjamin William Mkapa. Akija mwingine yote tusimjua, tutapiga ya chembe, tutapiga ya kifua, hata tema damu. Simba anakwenda kuchukua ushindi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Ngapi anakufa yule Mwarabu kesho?
Anakufa tatu brother, wala hazina sababu. First half goli tatu tunawapiga, tunakaa tuna relax, tunarudi tunakwenda kupiga boli inatembea katika picha ya Benjamin William Mkapa. Hii ndio Simba brother. Hii ndio Simba Sports Club. Hii ndio Simba ya Rais wa heshima Mohamed Dewji. Hii ndio rais timu ambayo yuko chini ya Mheshimiwa Salum Abdallah Tayagani, mwenyekiti Murtaza Mangungu. Nguvu moja, Simba moja. Tunakwenda kufanya vizuri katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. No doubt katika hili.
Hivi unaposikia mtu anasema kama shughuli hii ni ya Walumendago, sio kama shughuli ile ya kitchen party, wewe unapata picha gani hapa?
Kwanza ni maneno sahihi. Ni maneno ambayo yanahitaji tuyasimamie. Ni kweli shughuli ya Walumendago, maana yake Walumendago ni watu ambao waliokamilika. Simba tumekamilika katika idara. Na Raja Casablanca ukiingia wanasema kwa nini Simba wanasema kwa Mkapa hatoki mtu? Majibu tunawaambia wawaulize Al Ahly. Majibu tunawaambia wamuulize AS Berkane. Majibu tunawaambia wamuulize Vita.
SC Vita, Mkane, Orlando Pirates.
Majibu tunawaambia waulize Mkana Red Devils ya Zambia. Kwa nini kwa Mkapa hatoki mtu? Tuna maana, tunamaanisha. Ukiona umma wa watu wa Tanzania huko nyuma, kesho unakwenda kumuua Raja Casablanca. Hii ndio silaha kubwa kwa mtu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mtu atoke.
Bwana, geuka jina lisomeke. Jina lako ni nani vile?
Jina naitwa KISUGU kama unavyoona fulana hapa.
KISUGU mwenyewe.
Yes baba.
Na wewe ni mtu sugu. Na kesho utakuwa alfajiri pale.
Yeah, ni kweli. Kesho tutakuwa katika uwanja wa Benjamin.
Au nyinyi mnaanza leo?
Nasema hivi, watu hapo na sisi tuendelea kuwepo. Siku zote baba mwenye misingi bora ni kuweza kuisimamia sehemu yake bora. Tutakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kila mmoja na sababu na taaluma yake. Wako watu wana taaluma hiyo na sisi tunakuwa katika kibendera. Kikubwa kwamba tuko katika Kigoma na wenye uwanja wako katika uwanja. Tunawaambia wakijichanganya tutawachanganya. Kesho Raja Casablanca atoki. Mara nyingi watu wanadanganyana, wanasema mpira una matokeo matatu. Sio kweli. Mpira una tukio moja tu.
Tokeo gani hilo?
Tukio la ushindi tu katika mpira ndo ambalo Simba kesho tunaenda kuchukua katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Alafu isitoshe watu wadanganyana wanasema mpira unadunda. Blaza, mpira udundi. Waje kuona kesho mpira unadundishwa. Kuna tofauti ya mpira kudunda na kuna tofauti mpira kudundishwa. Kesho katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Simba Sports tunakwenda kudundisha mpira kesho.
Asante.
Asante sana kaka.
Bwana, hao ni mashabiki wa klabu ya Simba. Bwana Mr. Kisingo, tunaingia ndani hapo kakangu. Bwana kameramani bora kabisa wa kizazi hichi si mwingine ni Yasin Kisingo. Kameramani dogodogo mmoja hivi, dogodogo star, na kazi yake ni nzuri sana. Huyu Kisingo nikwambie tu, nenda pale Instagram kuanzia leo. Ukifika Instagram pale andika Kisingo Grafa. Ukishaandika Kisingo Grafa utapata mambo mengi kumuhusu. Hakika nakwambia, aye, hatari sana, hatari sana. Wana Simba wamedhamiria. Odi shemeji, shemeji odi. Nimeondoka kukuambia namna ambavyo unaweza kumpata Kisingo kule maeneo ya Instagram. Lakini huko kwa Instagram sauti hii ni ya Isike Fred Eli Kapitano. Unaweza kunipata kama Isike Fred Instagram, Twitter, Facebook, TikTok, kote huko unanipata kama Isike. Na hii unaiona hapa ni show ya bure. Hii ni show ya bure kutoka kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba. Tazama rumba, tazama wana Simba wanavyovimba. Hii ni pasha pasha misuli, pasha pasha moto. Kabla kimbunga hakijamkuta kesho Raja Casablanca kutoka nchini Morocco. Unaona huoni? Unaona kazi hiyo? Wanaume wana Simba, mapanga sha, mapanga sha, mapanga sha, mapanga sha, mapanga sha, mapanga sha. Hawa ni mashabiki wa klabu ya Simba na hapa ni Mbagala Zakhem. Huku ndipo ambako asili ya wanaume ndago ndipo ilipo. Tazama mapanga, tazama maringo, tazama style, tazama namna ambavyo mashabiki hawa wanaimba na kucheza bila kujali muda huu kuna jua kali, bila kujali muda huu kuna baridi kali. Aha.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.